Karibu HNT Media ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Hakikisha unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini usisahau ku like, comment na kushare.
Yes, uhabari gani mwana michezo mwenzangu popote pale ulipo nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii hapa ni moja kati ya taarifa kubwa ambayo leo tumekuletea hapa ili uweze kujua ni nini kinachoendelea kunako anga la michezo hapa Tanzania. Lakini kubwa zaidi ambalo limetukutanisha hapa leo ili kuja kuzitazama zilizo hapa na hasa kuelekea katika place ambayo imefanywa na viongozi, hasa kiongozi wa hamasa katika klabu ya Young Africans, si mwingine ni Ali Shaban Kamwe, ambapo leo katika makao makuu ya klabu hiyo ya Young Africans kulikuwa na press ambayo kadha wa kadha yameongelewa na yale ambayo yaliongeleka jana yamerudiwa. Ni yapi hayo ambayo yameelekezwa katika siku ya leo? Basi taarifa zote tunazo hapa, na cha kukushauri tu kwamba na kukusihi ni kwamba uendelee kuwa pamoja nasi mwanzo wa taarifa hii mpaka mwisho, kwa sababu yapo mengi ambayo tumekuandalia na ni mengi mazuri kweli kweli ambayo wewe mwanafamilia na mpenzi mtazamaji wa habari za michezo unahitaji na unapaswa kuyajua kuelekea katika yale yote ambayo yaliyozungumzwa leo hapo katika makao makuu ya Young Africans kuelekea katika matukio mawili makubwa ambayo yapo mbele ya klabu hiyo. Bana, kabla hatujafika mbali na kuiangazia taarifa hii, ni kukumbushe tu kwamba kama ndo mara yako ya kwanza unajiunga nasi, basi nikwambie umekwisha kupitwa na taarifa nyingi ambazo tunakuletea hapa. Ili sasa usiendelee kupitwa na taarifa zetu, hakikisha unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini pia mara baada ya kusubscribe utafuata alama ya kengele itakayojitokeza pembeni hapo, utaibonyeza. Kwa kufanya hivyo kutakufanya wewe uwe wa kwanza kupata taarifa zetu tunazokuletea kila siku hapa katika channel yako pendwa hii ya HNT Media ambayo tunakuletea taarifa hizi za kimichezo. Lakini katika uwanja wa comment pako wazi. Mwanafamilia, unaweza uka drop comment yako hapa katika comment section, alafu sisi tutakuja kupita nazo katika uwasa wa kusoma comment kwa kuhakikisha kwamba tunapatana vizuri kabisa kwa wewe ambaye umetenga muda wako kuzitazama taarifa hizi za HNT Media ambazo zinakujia kila siku katika channel yako pendwa hii hapa ya michezo ambayo inakuletea taarifa za kimichezo kila siku kila wakati. Na hii hapa tunakwenda kuitazama taarifa yetu ambayo imetukutanisha hapa kuhusiana na kile ambacho kimewekwa wazi katika klabu ya Young Africans kuelekea katika matukio yao makubwa ambayo yapo siku za hivi usoni. Bana, kabla ya yote kwanza, Young Africans wametangaza jambo la kuchangia damu katika benki ya damu, kitu ambacho kitafanyika siku ya Jumatano kuelekea katika siku ya tarehe 12 ambapo itakuwa ni kilele cha wiki ya mwananchi. Kwa hiyo siku ya Jumatano itakuwa ni ratiba ya kuchangia damu katika benki ya damu, lakini ratiba zingine zikiendelea kama kawaida. Ikumbuke siku ya tarehe 12 ni kilele cha wiki ya mwananchi. Mchezo utafanyika pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa na ratiba zote zitakuwa pale katika uwanja huo wa Benjamin Mkapa ambao pia ni uwanja wa nyumbani katika msimu huu wa 2025 2026 kwa upande wa klabu ya Young Africans, wakichagua kama ni uwanja wao wa nyumbani ambao watautumia katika mechi zao zote ambazo watakuwa nazo katika msimu huu wa 2025 2026. Katika yale mengi ambayo aliyozungumza, pia alijaribu kuzungumzia zile bilioni 100 kama valuation ya klabu. Watu wamekuwa wakihoji na imekuwa ni story kubwa sasa hivi katika mitandao ya kijamii. Watu wamekuwa wakihoji kwamba thamani ya klabu ya Young Africans inaweza ikazidi klabu ya Al Ahly ya Misri ama klabu ya Mamelodi Sundowns kutoka huko South Africa. Lakini ukweli kilichozungumzwa ndo hicho ambacho pia amekikazia kwa upande wa msemaji wa klabu hiyo ya Young Africans mara baada kuwepo kwa story nyingi na watu wengi wamekuwa wakizungumzia kwamba klabu ya Young Africans wamekuja na taarifa kama hiyo ili kufifisha Yale yote ambayo watu walitamani kuhoji kuhusiana na mapato na matumizi ya klabu ama kuhusiana na vitu ambavyo vilifanyika katika kipindi cha hivi karibuni. Kwa hiyo Young Africans wameamua kuja na hili ili kuipa mjadala klabu hiyo iendelee kujadiliwa na kusahau yale mengine yote ambayo wangeweza kuhoji kwamba hiki kimefanyika vipi na hiki kimetumika vipi. Young Africans kwa sasa mjadala mkubwa umekuwa ni huo wa thamani ya klabu kuwa bilioni 100. Lakini katika mengine yaliyozungumziwa katika presi hiyo ni kuelekea katika mechi ya ngao ya jamii, mechi ambayo itawakutanisha Young Africans dhidi ya Simba Sports Club siku ya tarehe 16 ya mwezi huu wa 9, ambapo klabu ya Young Africans bwana watakiwasha kinoma noma. Na moja kati ya taarifa kubwa ambayo ni kusanue hapa, miongoni mwa wachezaji ambao wamesajiliwa katika klabu hiyo ya Young Africans katika msimu huu wa 2025 2026, Celestine Akua ambaye wiki iliyoisha aliweza kuonekana akicheza katika taifa lake jipya la Chadi, ambapo aliweza kuwapiga watu kichwani, na unaambiwa kwamba tayari kashaaga huko, anakuja kwa ajili ya mechi ya klabu ya Young Africans katika kilele cha wiki ya mwananchi siku ya tarehe 12. Kumbuka siku ya tarehe 12 Young Africans watacheza na klabu ya Bandari FC kutoka hapo Kenya, ambapo mechi hiyo itachezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tayari Celestine Akua kashaaga na kashaomba kurejea katika klabu yake ya Young Africans ili kuja kuendelea na maandalizi kuelekea katika mchezo huo, kutokana na kwamba kazi yake yeye alishakwisha kuimaliza huko katika taifa lake jipya la Chadi. Lakini katika swala la upande wa burudani, kwa upande wa klabu ya Young Africans ni kitu ambacho hawajawahi kukiacha nyuma ama hakijawahi kusahaulika kabisa kwa upande huo wa burudani. Unaambiwa siku ya jana katika kikao, katika mkutano mkuu wa klabu hiyo ya Young Africans, Zuchu, msanii wa Bongo Flava kutoka katika lebo ya WCB Wasafi, aliweza kutumbuiza na kuwekwa katika headline kuelekea katika kilele cha wiki hiyo ya mwananchi, kwa maana kwamba na yeye atakuwepo kukinukisha katika siku ya kilele cha mwananchi hapo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Listi ni kubwa sana. Kama wewe ni mfuatiliaji wa channel, kama wewe ni mfuatiliaji wa taarifa zetu utakuwa unaelewa ni nini ninachokizungumzia, kwa sababu nishakuletea taarifa kuhusiana na wasanii ambao wataweza kuperform katika jukwaa la wiki ya wananchi hapo katika kilele cha sikukuu yao hiyo ambayo itafanyika siku ya tarehe 12 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, hapo ambapo wataweza kufanya yote hayo. Lakini kwa taarifa ambazo tunazo kwamba Marioo ni miongoni mwa wasanii ambao watakuwepo hapo, bila kumsahau Harmonize ambaye pia naye atakuwa miongoni mwa wasanii watakaotumbuiza hapo, sambamba na Rayvanny ambao watakuwepo hapo. Lakini kwa upande wa Singeli Migando, kama kawaida mzee wa Bugs atakuwepo, lakini Dogo Panten na wasanii wengi. List ni kubwa sana, tutaendelea kuku update kuhusiana na hicho ambacho kitakwenda ku happen katika siku hiyo katika kilele cha wiki ya mwananchi hapo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kitu cha kukusanua tu ni kwamba na kukualika ni wewe kuendelea kuwepo karibu kabisa na update zetu ambazo tunakuletea kila siku hapa katika channel yako pendwa ya HNT Media, ili usiwe mbali kwa update zote ambazo zitaendelea katika siku hiyo. Nikwambie tu kwamba kama huja subscribe basi fanya kama unabonyeza hayo maandishi ambayo yameandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu tunazokuletea kila siku na update zote kuelekea katika sherehe hizo. Na sisi tumepiga kambi kuku-update na kukujulisha ama kukupasha kuelekea katika sakata hilo ambalo linakwenda kufikia sasa kilele chake, na mechi hiyo ambayo inatarajiwa kuchezwa siku ya tarehe 16, mechi ya ngao ya jamii, ndio tukio kubwa ambalo linafuata mara baada ya kuisha kwa sherehe za kilele cha wiki ya mwananchi ambazo zitafanyika siku ya tarehe 12. Watu wengi wameshakwisha kuanza kuendelea kufanya maandalizi katika mechi hiyo, na klabu ya Young Africans yenyewe wamesema kwamba mechi hiyo imekabidhiwa kwa wazee ambao watakuwa kwenye mechi yao.